Yes babe.
Sawa baby, mbona sikuoni?
Niko huku mbele kidogo.
Ah, sawa.
Babe, mambo.
Oui baby. Mzuri.
Ah, umependeza, umenawiri.
Eh.
Wow. Ah, umekuwa mzuri sana mashallah.
Siku mingi kweli.
Utakuja kuniiba mpenzi wangu. Oh, muone mashavu. Nitakuwa nakuchezesha kama mtoto tunakuwa. Ah, buju buju buju.
Achana wewe.
Toka kwanza kwenye jua kidogo, kuja hapa kivulini. Mpenzi wangu, habari za siku?
Ah, mzuri baby.
Nyumbani wazima lakini?
Tunashukuru Mungu.
Nafurahi sana kuona tena.
Na mimi pia.
Unajua hizi kazi zetu za kusafiri safiri kuna muda zinaniboa kabisa.
Ah, ni magumu.
Kuna muda niko safarini na kumisi mpenzi wangu najifikiria wow. Laiti ningekuwa karibu na mpenzi wangu. Vile anavyopenda kunihug, vile anavyopenda kunichum. Ah, bibi wangu.
Bibi.
Haki ya Mungu nakuambia kile kipindi nasafiri.
Hey.
Kuna watu tu waliniona tu kwa zile siku chache nilikuwa nikija unanibusu, unanikiza nafanya nini saa. Haki ya Mungu aliniambia nileta kitambi. Nimekuwa nishakuwa na kitambi. Imagine sasa siku tutakapoishi pamoja. Unafikiria hicho kitu?
Sijui uko na mapenzi ya ukweli.
Yeah.
Eh.
Nakupenda wewe mtoto kuliko kila kitu. Yaani hata akija mtu mwingine kuingilia katika mapenzi yetu mimi, naweza nikasababisha kaenda jela.
Eh.
Kwa mapenzi nayo kupenda wewe.
Nawe sio mapenzi. Eh.
Unasikia? Alafu kuna kitu ambacho kimesababisha leo niwe na shauku kubwa sana.
Eh.
Ili nionane na wewe. Ujue mpenzi wangu, kuna kitu kama fumbo hivi. Sawa.
Kitu gani babe?
Wazazi wangu niliwaambia kuwa nina mtu, sawa?
Eh.
Yaani mtu, nikisema mtu namaanisha wewe.
Ah.
Mtu na nusu.
Eh.
Umesikia ni wewe hapo.
Hey.
Unasikia mpenzi wangu? Sasa wakawa wameniambia kuwa wanahitaji kuona picha yako. Imagine. Don't say no. Usiseme hapana baby.
Ah, baby siwezi nikakataa.
Ah, ndio maana nakupenda sana. Mpenzi wangu. Haki ya Mungu mimi nisipokuoa wewe, sioni kama naweza nikapata mwingine mtu wa kuoa ambaye ninampenda kama ninavyokupenda wewe.
Na mimi baby nakupenda sana.
Yes, ndio maana nafurahia mapenzi yako.
Ah.
Na enjoy. Sawa? Yaani wewe mwenyewe si unaona jinsi ninavyonawiri.
Eh.
Sasa ndio maana nimekuwa nasema hiki kitu cha picha ni kitu ambacho kinahitajika haraka. Haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Niwatumie wakuone, tuandae mazingira pangali mapema. Sawa. Mimi sitaki kuchelewesha mambo njiani. Hapana.
Ah ah.
Nahitaji uwe wangu wa kufa na kuzikana. Ndio maana inabidi tupate kwanza baraka za wazazi.
Ah,
sawa. Ndio naona sasa mfano tu gisi watapokea picha yako.
Eh.
Mrembo. Bibi wangu.
Bibi.
Msikia? Sasa sijui sasa picha naona na mazingira ni haya haya yanaruhusu.
Ah, Sasa mbona kuniambia nijiandae?
Sawa. Ah? Ah, kujiandaa ni hivi hivi. Unataka kingine kipi cha ziada unachokitaka?
Sawa, hakuna shida baby.
Ujue wewe uzuri wako ni nature. Yaani huyo sio wa kutafuta.
Eh.
Ah, mimi nakutazama tu hivi. Mtoto ameamka asubuhi asubuhi bila makeup. Ila umeng'aa kama kioo nikikutazama najiona. Unaona? Hata uvae gunia, we bado uko mrembo sana.
Nawe.
Si unaona sasa? Vitu adimu. Vitu adimu. Hivyo vitu sio vya kununua hivyo.
Ah, baby.
Eh. Ndio maana mimi nakwambia wewe. Sawa? Picha lazima na najua wazazi watapenda.
Sasa baby, kamera iko wapi?
Ah, kamera.
Eh.
Ah, hapa hitajiki kamera.
Ai.
Kwani unajifikiri uzuri wako ni wa kuedit? Ah, we mrembo. We mama nishakwambia we mrembo. Sawa.
Ah, sawa.
We uzuri wako sio wa kuedit. Tunaweza tatuka tumia mambo chap chap, mambo faster.
Ah.
Sawa? Natumia simu chap faster.
Selfie, selfie.
Ah ah.
Sio selfie.
Ah, hapana ila mzee wangu. Mzee wangu. Samani kidogo. Samani.
Haya.
Habari yako mzee wangu?
Shwari.
Ah, heshima yako mzee wangu.
Una kazi?
Ah, nakaza vizuri sana mzee wangu.
Haya.
Eh.
Ah, mrembo. Kitoto chako?
Ndo mzee wangu jiko langu hili.
Ndio maana. Ndio maana mimi ninapita zangu hapa nikaona watu wawili kweli.
Eh.
Lazima nitandue pembeni.
Eh.
Watu wazima mnaelewa? Mnaelewa?
Wewe nitandue pembeni.
Bibi, si unaona? Ndio maana nilikwambia.
Hii misimamo ya watu wawili ya Biblia hivi. Wakisimama hivi kweli. Ni safi.
Tunaandaa mazingira.
Kweli kitoto ndugu yangu.
Huyu ndo naandaa kwa mama watoto wangu.
Ndio maana mimi nikaona vitu kuna Mora ni Mora kweli. Mora ni kumsifu Mungu.
Hii ni kazi ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Inakutanisha watu, mmoja kipande, mwingine
Hapana kipande. Kidogo.
Mfupi.
Afadhali hivyo. Sawa. Maongezi tu, watu na heshima zao, watu hao wakubwa. Hawa wakubwa ni makosa kuwakasirikia watu wakubwa.
Aya, safi.
Sawa.
Ndio.
Sasa mzee wangu, bila kuchelewesha, nilikuwa nakuomba, nahitaji msaada wako kidogo.
Ndio.
Sawa.
Msaada gani ndugu yangu?
Unaona mimi na huyu tumekuwa tunahitaji picha. Sawa.
Mambo ya picha.
Unaona katika haya
Sasa ndugu yangu, mmejuaje kama mimi ni mpiga picha? Hiyo ni vitu vyangu.
Wow, kumbe kipaji chako wewe.
Kipaji tu. Sasa unaniangalia sura unaona ni mpiga picha kweli?
Wow. Ndio maana yani
Dada, si unaiona?
Hapa nadhani mwanga unatosha, sawa?
Wewe si mambo ya kunifundisha ndugu yangu. Hata mimi kwenye kamera nafyatua.
We.
Kwa simu sasa. Mambo nazidi.
Ujue mtu akikutazama kwa muonekano wa nje, hawezi akadhani hicho kitu.
Basi sisi zinatokea ile ranga za nani za dunia za mbali.
Ya, kumbe unayajua hayo.
So kama Marekani ndugu yangu.
Wewe nakubali mzee wangu.
Hii na Donald Trump anajia.
Ah, we.
Anapigia hii.
Mzee wangu hiyo inaenda hiyo. Na Donald Trump huyo rais wa Marekani.
Basi pale mataa mezima. Bamewaza kufanyaje?
We.
Si lazima tumilike simu.
Njora.
Basi weka kando kando kidogo ili niwaoneshe namna ya kuchukua pose. Sawa, ile pose zinazopendeza.
Yes.
Sawa.
Yani
kama like unasema pose position.
Yani picha ambazo hata mtu akitizama tu hivi anaiona ile taswimu ya harusi.
Aya, simama kama wapenda nao sasa.
Like that.
Hiyo ni usherati. Wewe fanya hivi. Basi kama vile vitu vya Shetani.
Okay. Yani ile
All right. Mambo hayo safi. Hivyo sasa ndugu yangu, hivyo ni lazima nimapige picha. Lazima uoneshe namna ya kupiga picha kwanza.
Mtaalamu mzee. Yaani hadi za chini chini hizi.
Uona? Sasa
uko jua huyu.
Mambo.
Wa.
Ni lazima nitie huku. Tie huku.
Inaonekana hayo uliyasomea university.
Kusoma? We achana upapara baba.
Kama ajabu.
Ana seti, bado ana seti.
Bado na seti. Haya. Bado na seti. Sina waona?
Tunafanya kama tunatabasamu mzangu.
Tabasamu sasa. Right. Bonyeza kitando. Na video mnazitaka?
Unaweza ukachanganya, lakini muhimu sana ni picha.
Haina shida. Kop. Wow.
Yani
Aya. Sawa. Hizi mnaonaje hizi? Unaonaje?
Hii hapa.
Subiri kidogo. Hii mnaonaje?
Wow, amepatia. Amepatia. Kwenye sherehe yetu na kupatia kazi wewe.
Aya.
Amepatia, unaona? Unaona?
Si unajua ni vitu vyangu hivi.
Unaona hata rangi zinauana. Yes. Unaona?
Unaona?
Unaona? Yaani,
Sasa kuna picha, kuna picha ambayo mimi naweza nikawapiga sasa.
safi sana.
Mnaangalia pale, yani picha kawageuza hapa.
Acha kunaambia.
Wewe mnaangalia pale. Sawa? Picha kawageuza nyuma. Hayo mliwahi kuyaona?
Bado ndo tunasikia hivi baby.
Mimi mtu ambaye anajua, mtaalamu wa mambo haya. Kwa mapicha, video.
Yani kama unaona hii ni njia, sawa? Manake kama tuko kwenye safari ya mapenzi. Mbona yanaeleweka haya?
Yani, hii ni effect.
Haya yanaeleweka haya.
Hiyo ni effect.
Sawa.
Sawa. Basi wana na kipenzi chako.
Yes. Yaani tunaenda katika safari ya mapenzi.
Ya mapenzi.
Tunaelekea kwenye ndoa. Wewe mzee wangu kiboko sana.
Ndio.
Wewe kiboko sana. Tunamaliza na kununulia soda.
Kwa hiyo mimi Kwa hiyo mimi mwe mtasikiliza basi, mtachunga niwaambie action. Sawa?
Sawa sawa.
Mtachunga niwaambie action.
Action. Tutageuka nyuma wala tunatazama huku huku mbele.
Mgeuke nyuma kuangalia nini? Si picha tawageuza.
Ah, ni kweli. Mambo ya nyuma nyuma hayo ni kuchepuka. Unajua mtu akipenda kutizama nyuma sana anachepuka.
Picha tawageuza.
Haya.
Wewe subiri kidogo tu.
Sawa sawa.
Mtasubiri neno la action.
Action. Nasikia baby wangu.
Aibe.
Usitingisiki. Picha zisije zikaharibika. Unajua hata mke wana biluki ndo ameenda kugeuka, akageuka chumvi. Sasa wewe usitaki kuharibu mambo. Tunatizama huko. Yes. Nasikia? Mzee wangu imeingia password nikutolee. Haya mambo ya setting. Tangu nikutolee pass.
Baby.
We mzee.
Si mimi naenda? Baby ndo ule.
We mzee. Wewe mwizi! Jamani simu yangu jamani mwizi! Mwizi!